Niseme tu kwamba katika hali ya kawaida chanjo zinakuja baada ya kutokea kwa magonjwa ya mlipuko, yale magonjwa ambayo yanaathiri watu wengi, na magonjwa mengi ya siku za nyuma yalikuwa yanaathiri watoto. Ndio maana wataalamu wakafikia pointi wakaona kwamba chanjo ndio njia pekee, wakaingia kwenye maabara wakapata chanjo. Na sehemu kubwa ya aina ya chanjo, teknolojia ambayo itumika katika hii aina ya chanjo ni tunasema tunatumia live attenuated, tunatumia mdudu yule anayeleta shida, lakini amepunguza makali, amepunguza nguvu. Ni kama labda mtu, Dr. Isaac Maro anapenda sana kutumia neno, kama mtu anaenda kupigana lakini yule adui umemvunja mikono, umemvunja miguu. Kwa hiyo unamtumia huyo huyo lakini umempunguza nguvu. Ndio teknolojia ambayo ilikuwepo kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hiyo chanjo ilishakuwepo na wengi hapa tuna makovu ya chanjo.
Ni kweli. Na Mtanzania ili mjue vizuri, angalia kwenye bega.
Na yes, Na si chanjo zote kwamba zilivyoingia zilipata kukubalika kirahisi. Chanjo nyingi tu ambazo zilipingwa sana. Kwa mfano kulikuwa na chanjo ya ndui, ilipingwa sana, sio nchi za Afrika.
Wakati ukizungumzia kupingwa kwake unatupa pia na mafanikio yake, Dokta. Yaani kwamba baada ya kutekeleza mafanikio yaliyopatikana.
Yes, yeah. Ni kweli kwamba zilipingwa sana kwa sababu ujio wake kidogo na hao watu wengi labda walihofia kwamba inaweza kuleta madhara labda ya uzazi. Lakini watu waliendelea kujikita katika kuwekeza kwenye elimu, kuendelea kuelimisha jamii. Taratibu inafikia pointi wale wanaopinga wanaishiwa nguvu, kwa sababu serikali inakuwa na nguvu. Yeye inaenda kurithisha, wewe utapinga leo lakini kesho serikali bado ipo. Kwa muda wa miaka 100 ndui ilisumbua, lakini ikatokomezwa. Shirika la Afya Duniani likatangaza 1981 kwamba ndui imetokomezwa. Kwa hiyo saizi imekuja tena magonjwa ya mlipuko ambao Uviko 19, ambayo kwa kweli imeathiri sana, imeathiri jamii, imesababisha vifo, imesababisha mateso, imeathiri uchumi, kila kona, imeingia katika kila sekta. Kwa hiyo wataalamu vile vile wameingia kwenye maabara, wameleta chanjo. Kwa hiyo chanjo ni cha msingi tu kwamba tuwaambie tu Watanzania na wataalamu wa afya kwamba ni chanjo ambazo zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, ambalo kimsingi ndio ambalo limetoa miongozo mingi sana ambayo imekuwa na msaada. Sisi wenyewe tumepitia katika miongozo ya Shirika la Afya Duniani, tumepata chanjo ambazo zimekuwa zimethibitishwa na zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani na mpaka sasa tuko hai. Kwa hiyo chanjo ni salama kabisa. Hofu ni ndogo tu kwa sababu kuna chanjo aina moja ya chanjo ambayo kidogo teknolojia iliyotumika si kama ile ilikuwa imezoeleka. Hii Pfizer na Moderna ndo wengi sana wameingia hofu na kwamba labda mbona ni mapema sana, lakini ni kwamba teknolojia imeshabadilika. Alafu kushirikisha
Kwa sababu alikuwa anatuambia kwamba ili chanjo iweze kukubalika na angalau miaka 7.
Hapa tu ni kwamba hiyo taarifa kweli iliathiri sana watu, ni kwamba tu haikueleweka vizuri. Yaani hakumaanisha hivyo. Yaani hakumaanisha kama wananchi wengi walivyochukulia. Kuna mabadiliko ambayo yameshatokea juu ya huyu mdudu, kwa mfano wa Uviko 19, coronavirus, ni kwamba habari zake zaidi ya 96% ya habari zake zilishafahamika, kwa sababu alisha kusumbua kuanzia mwaka 2002 mpaka 2004 SARS. Lakini sasa kuna protini moja ambayo imebadilika, ndio maana amekuwa mkali zaidi. Kwa 96% ya huyu mdudu alishafahamika. Kwa kuanzia pale kupata protini ambayo imeshabadilika mpaka imekuwa mkali ilikuwa ni rahisi. Kwa kulikuwa na kitu cha kufanyia kazi. Alafu ni jambo lingine tunasema kwa sababu ni ugonjwa ambao ulienea dunia nzima, kwa kulikuwa na hali ya taharuki. Hata kushirikishana habari, sharing of information. Ndio maana kama unakumbuka mlipuko ulivyotokea, Rais wa Marekani kipindi kile Donald Trump alilaumu sana Shirika la Afya Duniani kwamba kwa nini lilichelewa kutoa taarifa kilichotokea kule Wuhan China, kiasi kwamba wangepata taarifa mapema Marekani ingeweza kuwalinda watu wake. Kwa maana yake kulikuwa umuhimu wa information, umuhimu wa habari za wanasayansi kushare. Sasa huu Uviko 19 ni kwamba wanasayansi kwa sababu walikuwa katika ugonjwa mmoja katika hali ya mlipuko, kwa kushirikishana habari, nini unakijua kuhusu hiki, nini unakijua kuhusu hiki, ilikuwa ni haraka haraka sana, ndio maana chanjo inapatikana kwa haraka sana. Kwa hiyo chanjo ni salama, tuziamini, na tunasema kwamba ni game changer, ndio pekee katika magonjwa ya mlipuko ambayo inaweza kutusaidia tukatoka hapa tulipo tukaenda kwenye hatua zingine, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida, tuendelee na shughuli zetu za kiuchumi, tuendelee kuhudumia watu wetu. Ndio pekee kitu ambacho kinaweza kutusaidia.
Dr. Isaac Maro, naamini wanakutana na wagonjwa, naamini nyote nyinyi matabibu mnakutana na wagonjwa, lakini nimerejea kwako Isaac Maro kwa sababu nimekuwa nikisikia pia katika baadhi ya vituo ukihamasisha juu ya chanjo hii na umekuwa ukieleza namna ambavyo unakutana na kijana, maana taswira haraka na mimi natambua na wewe unayo hiyo kwamba ugonjwa huu unashambulia zaidi wazee, lakini Dr. Isaac anashuhuda pia ya kijana. Ni kwa namna gani vijana waelewe chanjo ya Uviko 19 kwamba ni salama na wao pia ni sehemu ya kuipata ili waweze kujikinga na kuwakinga na wengine?
Asante sana Shamim. Kwanza tu mimi napenda kurudi nyuma kidogo. Unajua naamini sisi tumepata upinzani, yani upinzani ni mwingi kwa sababu ni matokeo ya mafanikio ya chanjo. Nikimaanisha tumeishi maisha ambayo tumekuwa hatuna magonjwa yanayotusumbua.
Kwa muda mrefu. Pengine wengine hatujawahi kuona hata hiyo ndui, hata hatuijui. Pengine wengine hatujawahi kuona hata TB ikoje. Ukiachilia mbali madaktari. Pengine watu hatujawahi kuona hata surua ikoje.
Pepo punda.
Pepo, unanielewa eh? Na ndio maana tuko comfortable, yani kwamba bana, mimi mbona niko poa. Lakini ukweli ni kwamba kama tungeona, alafu tungeona kwamba tungeambia bwana sasa hivi hatuoni hayo kwa sababu ya chanjo, naamini tungepata mapokeo tofauti kidogo. Kwa hiyo nadhani ni matokeo ya raha tunayoishi nayo, ya kwamba chanjo zilizopita zilizopo zimetufanya tumekuwa kwenye watu wanaita comfort zone, kwenye eneo ambalo tunafurahia. Kwa hiyo ndio maana upinzani umekuwa mkubwa. Na mwanzoni kama alivyosema Dr. Shadrack, wakati ugonjwa unaanza, shule zilikuwa nyingi sana, taharuki ilikuwa kubwa. Kwa hiyo mambo mengi yalisikika, na kwa sababu tunaishi katika zama ambazo vyombo vya habari ni vingi, maana kuna vyombo rasmi na kuna vyombo vya kiganjani, unaamua tu kusema unachosema.
Kiganjani unapata taarifa ambazo nyingine sizo.
Kwa hiyo kuna taarifa nyingi zilizokuwa zinafurika kwenye macho yetu na masikio yetu ambazo zilizidisha ile hali ya taharuki, na vyote hivi vikachangia kwenda kuleta sasa hii hali ya kwamba chanjo hapana, chanjo hapana, chanjo hapana. Vijana wakati tunaanza mwanzo tukasema bwana, vijana wanaweza kupata maambukizi, watapata matokeo mabaya, vijana hivi na hivi, nayo ndio ikasababisha vijana wafanyeje, waone kama chanjo si kwa ajili yao. Lakini sisi tunapenda kusema kwamba tunaishi maisha ambayo tunaishi kwenye ujamaa. We kijana sawa, una nguvu, we ni pawa mabula, una maguvu mengi ya uumwi, lakini una mama, una baba, una mama mwenye nyumba wako, una bibi, una nani. Yani kwa kifupi, kwenye jamii yetu maisha yametuzunguka, tunakutana na watu ambao labda wametupita umri.
Na maisha yetu ni kwenye daladala, kwenye kila mahali, sokoni.
Kwa nini sasa usiwe Superman wa kumlinda yule mama na yule baba ambaye utakutana naye njiani, ambaye inawezekana ukawa umebeba kirusi cha corona ukampatia? Kwa nini tusiwe wananchi au raia ambao tunachangia au tunaweka mchango chanya inapokuja kwenye juhudi za kuzuia maambukizi ya uviko? Lakini pia tusiache kwamba vijana nao, maana unaweza kusema vijana hatupati bwana, hatumii, lakini kuna vijana ambao wameumia. Sawa, takwimu inaonyesha ni wachache, lakini katika wale wachache, kwa wale waliowapata ndo 100% yao hiyo, kwamba mimi bwana yeye ikampata na akapata matokeo mabaya. Kwa hiyo hatujui kama wewe pia unaweza kuwa ni mhanga wa hiyo hali. Na mwisho ambacho naamini kabisa mimi ni cha muhimu kuliko vyote ni kwamba wewe utakapojilinda, kwa mfano kwa kuchukua hatua zote za kujilinda na ukachoma chanjo, utawaokoa wengi sana ambao unawapenda wewe. Umeona eh?
Mzee Ulongoni hupenda kusema vijana vaeni barakoa ili mwakinge wazee.
Ni sahihi Shamim, chanjo ni hiari lakini ina ulazima kwa sababu tukiangalia hasara na faida tunaona kwamba ni faida ni kubwa zaidi.
Alafu ni kwa faida yako wewe ambao unatutazama, ama wewe Mbuya ambao tuko pamoja hapa, kwa sababu unapohimiza si kwamba serikali ndio inanufaika, hapana, ni inakulinda wewe ambaye ndio nguvu kazi ya taifa lenyewe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Shamim, tungekuja kwenye, kwa sababu tuko na wabobevu hapa na watazamaji wetu wangependa pia kusikia, tuna magonjwa ambayo yanasumbua hivi sasa Watanzania walio wengi, magonjwa hususan haya ambayo si ya kuambukiza.
Yasiyoambukiza.
Tunazungumzia swala zima la pressure, kisukari, saratani. Nadhani nini kifanyike hivi sasa ili angalau tuondokane na hii hali? Nini kinasababisha sasa ongezeko hili? Nini ni mashahidi kwamba hospitali ukienda ukipima mtu huyu, namba ya watu ambao wanakuja hospitali kila siku nakuta kwamba idadi kubwa ndio ya magonjwa.
Na Mbuya, kwa kuongezea hapo ni kwamba wakati unaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, kama ulivyobainisha hayo magonjwa, lakini inaelezwa kwamba ndio ambayo yanamaliza, yanaua kwa haraka zaidi ama kwa wingi zaidi. Sasa tunaisherehekea miaka 60 huku taifa ama nguvu kazi inakumbwa na maradhi kama hayo. Nyinyi ni wabobezi.
Tuanze na Dr. Revocatus Bernard kutoka hospitali ya Moi. Tafadhali, karibu sana.
Asante sana. Ni kweli kama ulivyosema, haya maradhi yasiyoambukiza nayo yanazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na jitihada zote tunazozifanya katika kuyazuia, kama ambavyo tunajua wote kwamba kinga ni bora kuliko tiba, lakini bado yanakuwa yanaongezeka. Kikubwa ambacho tunafikiria kukifanya na ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya zaidi ni elimu, kwa sababu yaliyo mengi Ni yanatokana na maisha yetu tunavyoishi. Ingawaje kuna mengine yanatokana na kurithi. Unarithi ugonjwa ambao huwezi kumwambukiza mtu mwingine, kwa maana kwamba mimi siwezi kumwambukiza daktari mwenzangu hapa, lakini nilirithi kutoka labda kwa wazazi wangu. Lakini kuna haya yale sasa huwezi kuyadictate sana, kuyaongelea sana kwamba utalinda vipi. Lakini kwa haya ambayo yanatokana na maisha yetu tunayoishi, kwa mfano ugonjwa wa kisukari unaotokana labda na ulaji usio sahihi, matokeo yake ukapata unene uliopitiliza, ile system ya kurekebisha sukari mwilini inakuwa inaathirika. Sasa ukifuata miongozo ya namna ya kula chakula kilicho bora, namna ya kufanya mazoezi, namna ya kulinda afya yako na kuhakikisha kwamba uwiano wa uzito wa mwili wako, urefu na umri wako vinakuwa katika range ambayo, maanake hivi vyote viko wazi. Ukija katika hospitali zetu tunaweza tukakuelekeza kwamba wewe kwa mfano kutokana na urefu wako unatakiwa uzito wako usizidi kiasi fulani. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba ni kupima uzito tu. Hapana. Unaweza ukawa na wewe ndugu Godfrey, Bwana Mbuya, unaweza ukawa na uzito labda kwa mfano wa kilo 70.
Mbuya ndio.
Lakini kwa wewe sio 70 ile ikawa sawa sawa. Lakini akaja mtu mwingine ambaye labda ni mfupi zaidi yako wewe, lakini huu ndio uko sawa, akiwa na uzito wa kilo 70 kwake inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kusema 70 na mimi 70 na afu ni watu ambao tunalingana umri, isokee. Hapana. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo kama mtu anakuja kwenye vituo vya afya ni maelezo mafupi na ni mepesi kabisa, anaelekezwa kwamba wewe uzito wako unatakiwa uwe mahala hapo. Juhudi zingine ambazo zinafanyika ni katika kutibu. Sasa kama imeshatokea kwa mfano pressure, hizo diabetes, hizo maradhi kama ya mifupa pia kuna watu wanaumwa sana migongo siku hizi. Mgongo ukiumwa huwezi kusema kwamba utamwambukiza baba yako, mama yako au mtoto. Mgongo unakuuma labda kutokana na walio wengi wanapata matatizo ya migongo kutokana na lifestyle pia. Kwa hiyo ninaposema lifestyle inabeba vitu vingi sana. Kuna maradhi mengi sana pale ambayo siwezi kuelezea yote nikamaliza. Natoa tu kama mifano hii. Kwa hiyo kwa mfano katika shughuli zetu za kila siku watu wamekuwa wakisimama. Kuna watu ambao wana shughuli ambazo wanasimama masaa mengi sana, labda kwenye viwanda vya uzalishaji, lakini kuna watu wengine wanakaa sana masaa mengi.
Ofisini.
Wanakaa ofisini afu wanakaa isivyo sahihi. Wale ndio wateja wetu wengi sana katika mahospitali yetu. Lakini hii imekwenda zaidi mpaka kwenye watoto wadogo saizi chini ya miaka 20 wanaumwa maradhi ambayo zamani wakati sisi tukiwa tunakuwa ulikuwa huwezi kukuta mtoto wa chini ya miaka 20 anaumwa mgongo. Lakini siku hizi hapo sana. Na hii ni kutokana na lifestyle. Watoto wakiwa darasani wanakaa masaa mengi, wanasoma sana, walimu wanajituma sana. Zamani labda kulikuwa na utofauti kidogo, kuna baadhi ya shule unaweza mkafanya vipindi baadhi vingine walimu wasiingie au walimu ni wachache, lakini siku hizi shule nyingi zinajitahidi, walimu wanaingia kwa kupokezana sana. Kwa unakuta mwanafunzi anakaa masaa mengi sana pale, akitoka mwalimu huyu anaingia mwalimu mwingine.
Dr. Lutasi, pengine ni muda upi sahihi wa mtu akikaa ikifika kwa mfano labda baada ya saa 2 ama 3 ainuke ili mgongo wake kuwa sawa? Kwa sababu tukisema hivyo tunafahamu madarasani watoto wanakuwa na vipindi labda cha kwanza, cha pili, cha tatu, wanaenda mapumziko. Ni muda upi sahihi mtu akikaa aone sasa mgongo wangu natakiwa ni unyooshe, labda tembee tembee ili arudi yake?
Asante sana kwa kuniuliza swali hilo, na nimekuwa nikijaribu sana kuwaelimisha hasa walimu, kwa sababu walimu ni miongoni mwa watu ambao pia wanakuja sana kwenye wanalalamika mgongo. Wanafunzi wanakaa kwa kipindi kirefu sana wakati walimu wanafundisha, mwalimu anakuwa amesimama. Baada ya hapo mwalimu anakaa muda mrefu sana kusahisha aidha madaftari au kufanya kazi gani zingine. Tunashauri mtu anapokaa asizidishe saa moja. Hata kama unakuwa na shughuli ya kukaa siku nzima, sisi hatuna tatizo na wewe. Sisi tuna tatizo ile kukaa mfululizo, masaa yanakwenda wewe umekaa tu. Lakini ukienda dakika 45 mpaka 1 hour ukapata ka break kidogo, ukapumzika kidogo, hata dakika 3 dakika 5 ukajinyoosha, dakika 10 kutokana na mazingira yako, alafu ukarudi ukakaa. Ukifanya kwa staili hiyo hata siku nzima ikiisha. Na pia waga na challenge kwamba vipindi waga vinakuwa ni dakika vya wanafunzi shuleni, kwa mfano katika shule za sekondari dakika 40. Lakini nimegundua kwamba kuna wengi wanakuwa wanafundisha vipindi double, vinaunganishwa viwili, vinakuwa na dakika 80.
Sasa huwa najaribu kuwa challenge walimu kidogo kwamba hivi kwa nini mlikwenda kwenye double na mkaacha kwenye hizi single? Wanasema wao sijui kwa sababu masomo ni mengi na wana sababu zao. Lakini nikamwambia sasa huyu aliyesema kipindi kiwe na dakika 40 unafikiri hakuwa na sababu? Kiafya huyu mtoto akikaa kwa dakika 40 na wewe ukawa umesimama kwa dakika 40, baada ya hapo uka break, ukaenda kama ni ofisini ukasaisha, au ukaenda uka break kama dakika 5, ukaenda darasa lingine, kwa afya ya mgongo hiyo ni sahihi kabisa. Lakini ukifanya umesimama dakika zote 80, mtoto naye amekaa dakika zote 80, baada ya hapo unatoka unaenda darasa lingine kusimama tena 80 zingine. Alafu kwenye ile darasa anaingia mwalimu mwingine naye anafundisha 80, mtoto amekaa zile 80 za kwanza, 80 za pili.
Mwingine.
Mwisho wa siku ni kwamba amefanya prolonged, amekaa kwa mwendelezo sana kiasi kwamba anakuja anaathiri mgongo wake.
Shamim, tunakwenda kuhitimisha kipindi na moja kwa moja nije kwa Dr. Shedrack Mwaibambe, rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Miaka 60 ya uhuru, ni changamoto gani ambayo unaiona hakika katika sekta ya afya ikitatuliwa hivi sasa, hakika Watanzania watapata neema zaidi katika sekta ya afya?
Mimi nashukuru sana, japo nitaenda kwa spidi kidogo, napenda kuongelea swala la magonjwa yasiyoambukiza.
Ndio.
Kwamba serikali ni bahati nzuri sasa serikali imetambua mzigo inaupata kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Cha msingi hapa serikali lazima ifanye initiatives, lazima ionyeshe kwamba imeamua kusupport, imeamua kupinga, kuwakinga Watanzania kutoka na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa sababu ili ufanikiwe katika vita dhidi ya magonjwa ni kitu tunasema kitu ambacho ni mtambuka. Kiende mbali zaidi. Serikali inasisitiza na mazoezi. Waziri mkuu akisimama, hata jana alikuwa anaongea bungeni umuhimu wa kufanya mazoezi. Lakini serikali ifanye initiatives zingine ambazo ziko ndani ya uwezo wake kuhamasisha watu mazoezi. Kwa mfano, kuna nchi kama Afrika Kusini, vifaa vya gym vimeondolewa kodi. Vifaa vya gym vikiondolewa kodi, kutakuwa na gym nyingi sana mtaani. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wana uwezo, wanaweza kwenda gym na gharama za gym zitakuwa zimepungua. Jambo lingine, barabara nyingi sana zinajengwa. Kuna barabara kwa nini sehemu zingine ukienda watu ambao wameenda nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, pembezoni kunakuwa na service road nzuri kabisa, watu wanafanya mazoezi wanakimbia. Kwa nini isiwe ni mandatory kwamba barabara za mijini zinapojengwa lazima kuwe na sehemu pana ya watu waweze kufanya mazoezi, aidha kutembea au kuweza kukimbia? Lakini jambo lingine, serikali bado ina uwezo wa kusema kwamba kila ofisi ya serikali lazima iwe na kamini gym. Hapa TBC ni kampuni kubwa sana hapa, lazima mwe na gym yenu, kwa sababu kukimbizana foleni, wengine wanaweza kubadilishia nguo hapa hapa. Mtu anawahi saa 11 yuko hapa anaingia gym nusu saa, kwa sababu kinachoshauriwa ni angalau nusu saa kwa muda mara tatu kwa wiki. That's minimum, kitu ambacho wengi wana uwezo. Lakini ukiwapelekea facility karibu, ukaweka mazingira ambayo ni mazingira rafiki ya watu kuweza kuwekeza, tunaweza kabisa kupambana na hizo NCD.
Naam, tuje kwenye ndio.
Upande wa changamoto ni nyingi na huwezi kuzimaliza kwa pamoja.
Ndio.
Ndio maana nikasema kwamba ili kusema kwamba tuna move lazima kuwe na viashiria, kuwe na indicators, watumie neno indicators. Kwa mfano kupungua kwa vifo, life expectancy. Kipindi cha uhuru uwezo wa kuishi wa Mtanzania ulikuwa kama miaka 44, lakini sasa tumepanda mpaka 67. Hiyo ni indicator kwamba huduma za afya zinaboreka. Lakini vile vifo vya mama na mtoto au vifo vya watoto ambao chini ya miaka 5, unavyoona vinaweza kupungua, tunasema kwamba sekta ya afya ina improve. Lakini kikubwa zaidi ni watunga sera, policy makers, watunga sera wafanye kitu ambacho ni shirikishi. Usikae ofisini ukatunga sera ukawacha waliko kwenye field. Watunge sera ambazo ni shirikishi, ili vitu vinavyowekwa, mikakati inayowekwa iwe ile ambayo inafanya ni weka ambayo inatekelezeka. Kwa kitu kama kwa wasijitenge, serikali wanapotunga sera iwe shirikishi, wawashirikishe watu ambao kwenye field. Matatizo mengi sana tunaweza kutatua kwa njia hiyo. Mipango inaweza itakuwa tekelezeki, yaani itakuwa inatekelezeka.
Naam, Dr.
Yeah, naweza kusema.
Mwaibambe, tukushukuru sana. Mtazamaji wa TBC1, kipindi ni kipindi maalum na hadi nukta hii tunafikia tamati ya kipindi kwa siku ya leo. Miaka 60 ya uhuru, tutaendelea kukuletea vipindi mfululizo kuangazia jinsi ambavyo taifa la Tanzania limepiga hatua siku hadi siku. Mimi ni Godfrey Mbuya, nimeshirikiana vyema kabisa hapa na Shamim Mlacha.
Tunashukuru wageni wetu kwa kufika, Dr. Isaac Maro, mkurugenzi TMH Health Center, lakini asante pia Dr. Shedrack Mwaibambe ambaye ni rais wa chama cha madaktari. Pia shukrani kwako Dr. Revocatus Bernard, mtaalamu wa mifupa kutoka hospitali ya Moi. Mtazamaji pia asante kwako kwa muda wako kututazama mpaka wakati huu. Kama ambavyo mwenzangu amenitambulisha, naitwa Shamimu Mlacha. Endelea kurani TBC1.